Karibu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na leo ni siku nyingine tena nzuri ambapo kama unavyoweza kuona tupo hapa site na nyuma yetu kuna ujenzi ambao unaendelea. Hapa tunajenga banda la kuku ambalo ni banda tofauti kidogo, kwa hiyo nikaona ni vyema niweze kukuletea kwa wewe mtu ambaye una mpango wa kufanya ujenzi wa banda, iwe wa kuku, iwe la nguruwe, iwe la ng'ombe, basi uweze kupata maarifa, lakini pia uweze kutafuta tuweze kukusaidia katika kufanya huo ujenzi. Kama unavyoweza kuona hapa nilivyokuambia kwamba kuna banda la kuku ambayo inaendelea, na sisi hapa tumeplan kujenga banda la kuku 300. Lakini jinsi ambavyo tunajenga, tutajenga kwa utofauti kidogo, sababu tumezoea kila siku watu wanajenga banda ambalo linafanana. Sasa sisi tutajenga banda la utofauti kidogo. Na utofauti wake ni kwamba katika utofauti wake ni kwamba sisi kuku wetu hawatakuwa chini moja kwa moja, lakini kuku watakuwa na uchanja, lakini pia hata muonekano na jinsi ambavyo tutaweka itakuwa ni tofauti. Kwa hiyo tutaenda pamoja ili uweze kujifunza na uweze kuona. Tuko hatua ya kwanza na nikaona ni vyema pia niweze kuelezea ili uweze kufahamu. Sasa vitu vya msingi ambavyo unatakiwa kuvizingatia kwanza kabla ya kuanza kujenga banda, ni lazima kwanza ujue eneo lako. Ukishajua eneo lako, hiyo itakusaidia sana katika kufahamu ni aina gani la banda ambalo ujenge, lakini pia itaweza kusaidia wewe kuweza kufahamu ni nini ambacho ufanye. Sasa kama unavyoweza kuona katika eneo letu hapa tumeweza kufahamu eneo letu, lakini pia hii imetusaidia kuweza kufahamu ni namna gani ambavyo tujenge banda, kwa sababu tunafahamu banda sio kila sehemu tunaweza ukajenga banda. Lazima kuna vigezo ambavyo uvizingatie. Lazima ufahamu jua linapotoka na kuzama, lakini pia lazima ufahamu sehemu ambapo upepo unaenda na kurudi, lakini pia lazima uzingatie ninapokuwa najenga hapa banda, je, haitakuwa disturbance kwa watu wengine au haitakuwa disturbance kwa mazingira mengine? Kwa sababu tunafahamu ufugaji ni kitu ambacho kinahitaji utulivu, na ndio maana tulishauri na tukasuggest banda liweze kujengwa katika hii eneo, kwa sababu kwanza ni opposite na jua, lakini pia ni sehemu ambayo upepo wa moja kwa moja hauwezi kuingia. Kama nilivyokuambia kwamba banda itakuwa na utofauti kidogo, unapoweza kuona tumejenga kwanza kwa matofali ya bloko, lakini pia ukuta wetu sisi hautafika hadi juu, utaishia hapa chini, lakini pia katikati hapa itapigwa blundering ili kuku atakaa juu, lakini pia huku chini ni sehemu ambapo kinyesi ndiko kitakapokuwepo. Hii itasaidia sana katika kupunguza magonjwa, kwa sababu tunafahamu kwamba kuku anapokuwa anachanganyika katika kinyesi, moja kwa moja magonjwa inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo lakini pia itarahisisha usafi, lakini pia hata itasaidia kuweza kuweka kuku wengi, kwa sababu kwa juu hapa inakuwa ni reasonable, lakini inakuwa katika mazingira mazuri. Lakini pia ndani ya banda humu tutaweka sehemu ya kutagia, lakini pia tutaweka mazingira mengine mazuri kwa ajili ya kuku wetu. Lakini pia kitu kingine pia ambacho nataka nikuambie pia, hapa pote ina maana kutakuwa kuna nyavu, lakini pia kama unavyoweza kuona kule kutakuwa kuna nyavu, na tumeweka chumba kingine ambacho maalum kwa ajili ya kuweza kulelea vifaranga, kwa sababu tunafahamu kitaalamu hutaki kuchanganya kuku wakubwa na vifaranga. Kwa hiyo tumeandaa sehemu maalum kule ambapo tutaiandaa maalum kwa ajili ya kuweza kulelea vifaranga. Lakini pia utaona mengi na utaweza kujifunza mengi kipindi tunaendelea. Hii ni hatua ya kwanza, kwa hiyo niliona ni vyema tuweze kwenda pamoja ili uweze kufahamu. Banda letu ni la urefu wa futi 5, I mean mita 8, lakini pia upana wa mita 5. Asante. Hiki ni kipindi cha kwanza, usiache kusubscribe, lakini pia bofya alama ya kengele ili kupata mengi na kujifunza mengi.